Tumefurahi sana Mheshimiwa DC kwa vile umeweza kuitikia mwito wetu wa kuja hapa leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu kwetu kama Taifa Gesi, ya kuweza kufungua duka letu rasmi, duka la Taifa Gesi la kuuza gesi kwa ajili ya wanafunzi wa hapa, kwa ajili ya kina mama wa hapa, kwa ajili ya vijana wetu wa bodaboda. Kwa hivyo duka letu la Taifa tunauza gesi, na vile vile tumeamua kufungua hili duka ili kuendeana na mwito wa rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Samia Hassan, ambaye ametuagiza tuendeshe hii kampeni ya kumtua mama mzigo wa kuni kichwani. Wapo mitungi leo, mitungi 100 ambayo ipo hapa, lakini lengo Mheshimiwa DC ni kugawa mitungi 300 kwa hawa wanafunzi ambao wanaishi eneo hili la Changanyikeni. Hawa wanafunzi tunawahitaji wajisajili kwenye app yetu, app ya Taifa Gesi, ambapo watakuwa na uwezo wa kujaza gesi inapoisha. Leo tunawapea free, tunawapa mitungi free, lakini wakirudi kujaza gesi watahitaji kulipa, kununua hiyo gesi ambayo wanaijaza, yeah? But wao kuregister kwenye app yetu ina maana kwamba watakuwa wanajaza gesi at a reduced price, kwa bei pungufu, ambapo badala ya kulipa 23,000 watakuwa wanalipa 20,000 kama alivyoeleza dada Nanzige tulipokuwa kule. Kwa hivyo hapa we are encouraging this young generation to take up this opportunity ili waweze kuendesha, kusaidia kuendeleza hii kampeni ya matumizi ya nishati safi.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwapongeze sana wenzetu wa Taifa Gesi sana kwa mwitikio wa maoni. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na sisi tuliokuwa hapa wala tusio wachoyo, tumeambiwa hapa na sales manager ndugu yetu Joseph Naboke, mnaenda kugaiwa mitungi 300 ya gesi bure. Wewe kazi yako baadaye kuja kurefill. Jamani, si ni kuwashukuru wao? Tuwapigie makofi mengi sana. Wanastahili maua yao ya kutosha. Tuwashukuru sana wenzetu wa Taifa Gesi kwa jinsi ambavyo mmepokea maono, malengo na nia nzuri ya Mheshimiwa Rais kuenda kwenye utekelezaji. Na huu ni mfano mzuri. Kila mmoja tuseme, mimi nikisema gesi yetu taifa letu, gesi yetu, gesi yetu, taifa letu, taifa letu. Na ukisema gesi, wewe sema Taifa Gesi. Ndio gesi iliyokuwa bora. Tumeambiwa hapa amepita mafunzo, hautakuwa na shida tena, huna hofu kwa sababu umepata mafunzo na hiyo gesi ni bora na salama. Gesi yetu, taifa letu. Kwa hiyo kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kinondoni, kwa kweli tunawashukuru sana wenzetu wa Taifa Gesi. Kwa hao wenzetu wa Taifa Gesi wameonyesha mfano, na sisi lazima tuwaunge mkono, na kuwaunga mkono ni kutumia hizo gesi za Taifa Gesi, kwa sababu zinawajali watumiaji, zimesogea karibu kabisa kwa watumiaji kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niombe mwenyekiti wetu wa mtaa pamoja na wananchi wengine wote tuhakikishe tunatumia Taifa Gesi. Mama Samia oye! Kinondoni oye! Kwa hiyo tuhamasishane ndugu zangu, kila mmoja hakikishe anatumia gesi. Tukifanya hivyo tutaokoa mazingira, tutatunza mazingira, na mazingira ukiyatunza yenyewe hayataturarua, hayatatuparua kwa mvua, kwa jua, na pengine kufanya kilimo kisiwe chenye kuleta mazao mengi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na mazao mengi na mazingira yetu yatakuwa vizuri.